بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyojiri baina ya al-kafara na wanafiq, baina ya makafiri wa Bani Nadhir na wanafiq, miongoni mwa kauli za urongo walizozionyesha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara, hivi huwaoni, nipi habari. Alam tara ila alladhina nafaqu, hivi waoni wale ambao wamefanya unafiki. Alkhitabu huna qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tamko hapa inasemeshwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia imesemwa likulli man au likulli ahadin mimman yasluhu lilkhitab, na kila ambaye au na yoyote ambaye anasilihi kusemeshwa anaambiwa maneno haya: hivi waoni wale ambao wamefanya unafiki. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanawaambia ndugu zao ambao wamekufuru, min ahli alkitabi, katika ahli alkitab. Alhamdulillah, katika ahli alkitab ambao ni Mayahudi wa Bani Nadhir, wanawaambia nini? La in ukhrijtum, mkitolewa hapa Madina. La in ukhrijtum, la in ukhrijtum, mkitolewa hapa Madina, lanakhrujanna ma'akum, wallahi tutatoka pamoja na nyinyi. Lanakhrujanna ma'akum, wallahi tutatoka pamoja na nyinyi. Kwa sababu lamu iliyokuja katika kauli yake la in ukhrijtum ni muwatti'atu lilqasam, na kauli yake lanakhrujanna ma'akum ni jawabu ya qasam, ay wallahi la in ukhrijtum min diyarikum qasran lanakhrujanna ma'akum min diyarina, tutatoka pamoja na nyinyi, mkitolewa na sisi tutatoka. Wala nuti'u fikum, hatutamtii katika kuacha kuwanusuru nyinyi. Inaweza kukadiriwa hatutamtii katika jambo lenu, fi sha'nikum. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, wala nuti'u fikum ahada, na hatutamtii katika kuacha kuwanusuru nyinyi yoyote, abadan, milele. Ewa in tala zaman, japo zama zikirefuka, lakini hatutamtii yoyote katika jambo lenu tukaacha kuwanusuru nyinyi. Wa in qutiltum, na mkipigwa vita, lanansurannakum, wallahi tutawanusuru, na mkipigwa vita tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba hakika wao ni waongo, anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo, wanawadanganya wenzao tu, Mayahudi wa Bani Nadhir. Wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia, innahum lakadhibun, hakika wao ni waongo, yani fi mawaidihim almuakkada. Kanat mawaidu urqub laha mathala wama mawaiduha illa alabatil, kama viaga vya Urqub bin Sakhr mfano wake. Kwa maviaga vyao ni viaga vya uongo, watu waongo. Inna wallahu yashhadu innahum lakadhibun.
La in ukhriju, ninaapa kama wakitolewa. La in ukhriju, ninaapa kama wakitolewa. La yakhrujuna ma'ahum, hawatatoka pamoja na wao. La yakhrujuna ma'ahum, hawatatoka pamoja na wao. Kwa kauli yake Allah, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, mpaka mwisho wake ni takdhibun lahum fi kulli wahid min aqwalihim ala at-tafsil, ni kuwakadhibisha wao katika kila moja katika kauli zao kwa upambanuzi, baada takdhibihim fi kulli ala al-ijmal. Na maelezo haya ambayo yanakuja sasa hivi ni tafsiri, lakini takdhibu, kukadhibishwa wao kwa ujumla kumshatangulia kujua wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo, hakika wao ni waongo, tayari washakadhibishwa. Sasa inakuja baada ya ijmali hiyo takdhib, inakuja tafsiri kwa kauli yake la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum mpaka mwisho wake, takdhibu lahum, ni kuwakadhibisha wao, fi kulli wahid min aqwalihim, katika kila moja miongoni mwa kauli zao, ala tafsili, kwa upambanuzi, baada takdhibihim fi kulli ala alijmal, baada ya kuwakadhibisha wao katika kauli zao zote hizo kwa ujumla. Anasema subhana, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, ninaapa kama wakitolewa hawatatoka pamoja na wao. Wala in qutilu la yansurunahum, na wallahi wakipigwa vita hawatawanusuru wao. Wala in qutilu, na wallahi wakipigwa vita, la yansurunahum, hawatawanusuru wao. Wala in nasaruhum, na wakiwanusuru, kama wakitokea wakijikaza kidogo wakasema wawatetee, ala sabili alfardhi wataqdir, yani tukadirie kwamba watawanusuru. Hii ni katika upande wa alfardhi wataqdir, kukadiria tujalie kwamba watawanusuru. Allah anasema wala in nasaruhum, na wallahi wakiwanusuru wao, la yuwallunna aladbar, watageuza migongo, watageuza migongo. La yuwallunna aladbar, almunafiquna, watageuza migongo. Thumma la yunsarun, kisha hawatanusuriwa. Watageuza migongo firaran, thumma la yunsarun baada dhalik yuhlikuhum Allah ta'ala wala yanfa'uhum nifaquhum lidhuhuri kufrihim. Allah atawaangamiza wao na wala hautawasaidia chochote unafiki wao, kwa sababu tayari ushadhihiri ukafiri wao, kule kudhihiri ukafiri wao. Pia inawezekana ikasema la yuwallunna al-adbar, ikawa ni hao Mayahudi, kwamba hata kama watanusuriwa na hao wanafiki bado watakimbia. Kwa nini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, la antum, kwa hakika nyinyi, ashaddu rahbatan, mnatisha zaidi, fi sudurihim, katika nyoyo zao, min Allah, kuliko Allah. La antum, kwa hakika nyinyi, ashaddu rahbatan, mnatisha zaidi, fi sudurihim, katika nyoyo zao, min Allah, kuliko Allah. Nyinyi mnatisha zaidi, wanaogopa zaidi nyinyi kuliko wanavyomwogopa Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hayo ni kwa sababu kwamba wao ni watu wasiofahamu kitu. Kwa sababu wangefahamu wangekuwa wanajua hasa, wangefahamu adhamat Allah ta'ala, ukubwa wa Allah tabaraka wa ta'ala, fayakhshawhu hatta haqa khashyatihi subhanahu, wakamwogopa yeye Allah ukweli wa kumwogopa. Dhalik ay ma dhukira, hayo yaliyotajwa, yani kuwa wao wanawaogopa nyinyi zaidi kuliko wanavyomwogopa Allah. Biannahum, bisababi annahum, kwa sababu ni kwa sababu kwamba wao qaumun la yafqahun, ni watu wasiofahamu kitu, la yafqahuna shay'an min azamati Allah ta'ala. La yuqatilunakum jami'an, la yuqatilunakum jami'a, hawatapigana na nyinyi hali ya kukusanyika. La yuqatilunakum jami'an ay mujtami'in muttafiqina fi mawtinin min almawatin. La yuqatilunakum jami'a, hawatapigana na nyinyi hali ya kukusanyika. Illa fi qura muhassana, ila wakiwa kwenye vijiji vyenye kuwekewa ngome. Illa fi qura muhassana, illa fi qura, isipokuwa katika vijiji, fi qura muhassanatin, katika vijiji vyenye kuwekewa ngome, au min warai judur, au nyuma ya ukuta. La yuqatilunakum jami'an, Hawatapigana nyinyi hali ya kukusanyika, illa fi quran muhassana, illa wakiwa katika vijiji vyenye kuwekewa ngome, bidurubi wal khanadiq wa nahwiha, au min wara'i judur yastatiruna biha, au nyuma ya ukuta, wakawa wanajificha nyuma ya ukuta. Basuhum bainahum shadid, vita vyao baina yao wenyewe kwa wenyewe ni vikali mno. Basuhum bainahum shadidun, vita vyao baina yao wenyewe kwa wenyewe ni vikali mno. Tahsabuhum jami'an, utawadhania wao wako pamoja. Wa qulubuhum shatta, na hali nyoyo zao ziko mbali mbali. Tahsabuhum jami'an, utawadhania wao wako pamoja. Wa qulubuhum shatta, na hali nyoyo zao ziko mbali mbali. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hayo ni kwamba wao ni watu wasiofahamu. Dhalika, hayo yapatikana hayo, biannahum, kwa sababu kwamba wao qaumun la yaqilun, ni watu wasiofahamu. Lidhalika, hayo biannahum, ni kwa sababu kwamba wao, hayo yaliyotajwa ya kuwa mbalimbali nyoyo zao, ni kwa sababu kwamba wao ni watu wasiofahamu chochote. La yaqiluna shay'an hatta ya'lamu turuq al-ulfa wa asbab al-ittifaq, hawajui sababu za kuwaunganisha na sababu za watu kuwafikiana. Unaona wingi wa watu ndio utawatia nguvu wao na kuwafanya kitu kimoja. Kumbe takana waziunganishe nyoyo zao katika imani. Dhalik, hayo biannahum, ni kwa sababu kwamba wao qaumun la yaqilun, ni watu wasiofahamu. Kwa Mayahudi hawa kadhalika maunafiki, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja vibaya katika aya hizi, kuwaita kwamba ni watu wasiofahamu, wasio na akili. Ukiwadhania wao utawaona wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali. Kwa hiyo umoja hasa wa kweli ni umoja wa nyoyo, watu waungane katika nyoyo, na hili haliji ila kwa kuunganisha watu katika tauhid na njia moja. Zikiungana nyoyo katika jambo moja, kwa maana ikaungana katika tauhidi ya kweli na sunna, zikaungana katika njia sahihi na mwelekeo sahihi, basi watu watapata nguvu. Haina maana kwamba hawatagombana, hawatatukanana, hawatapigana, la, si maana yake. Lakini wakiwa katika njia moja na mwelekeo mmoja, wakigombana, basi kuna njia za kuwaunganisha na taratibu za kuunganisha ambazo wote watakuwa wanazikubali. Kinyume itakapokuwa mielekeo yao katika nyoyo zao ziko tofauti katika imani, katika kumjua Allah tabaraka wa taala na misingi ya dini, wakiparaganyika katika hilo, hakuna la kuwaunganisha. Kelele hazitasaidia kitu, kwamba unganeni muwe kitu kimoja, haitasaidia kitu. Au wote kila mmoja aangalie jambo lake tu, kitu kimoja, tushikane. Itakuwa kama hawa sasa Mayahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa juhudi itakiwa ifanyike ya kuunganisha nyoyo kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoziunganisha nyoyo za maswahaba wake na akapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamathali alladhina min qablihim qariba, mfano wao Mayahudi wa Bani Nadhiri ni kama mfano wa wale waliotangulia kabla yao muda mfupi, nao ni washirikina wa Badri. Kamathali alladhina min qablihim qariban, mfano wao Mayahudi wa Bani Nadhiri ni kama mfano wa wale waliotangulia kabla yao muda mfupi. Namna hawa watakavyoshindwa hawa katika jambo lao na namna watakavyokula hasara hawa ni kama wale washirikina waliotangulia hapo kabla katika vita vya Badri, namna walivyoshindwa. Washirikina wa Maka walijitoa kwa pamoja huko, wakaja wakijiaminisha kwamba watawapiga Waislamu na watamuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walipoingia katika maidani waliuawa wao, wakala hasara wao. Sasa hawa Bani Nadhiri, hawa Mayahudi wa Bani Nadhiri, mfano wao hawa ni kama mfano wa wale waliotangulia kabla yao hapo karibu, ambao ni watu wa Badri, washirikina wa Badri. Dhaqu wabala amrihim, walionja balaa la jambo lao. Dhaqu, walionja wabala amrihim, balaa la jambo lao, walionja adhabu pale, maana walitandikwa kweli kweli, waliuawa baadhi yao na wakatekwa wengine. Dhaqu wabala amrihim, walionja balaa la jambo lao. Walahum adhabun alimun, na wanastahiki wao adhabu yenye kutiwa uchungu akhira. Sasa stahiki yao huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni adhabu yenye kutia uchungu, utapata adhabu kali. Kwa hiyo mathaluhum itakuwa hivyo, kamathali alladhina min qablihim, takdiri yake inakuwa mathaluhum ay mathalu almadhkurina min alyahudi bani an-nadhir, min yahudi bani an-nadhir au min almunafiqin wa min almunafiqin, kamathali ahli badr, kama vile mfano wa ahli badr. Dhaqu wabala amrihim, qariban itakuwa ni dharfu. Dhaqu wabala amrihim, walionja balaa la jambo lao. Walahum adhabun alimun, wanastahiki wao, watastahiki wao adhabu yenye kutia uchungu. Na jumla dhaqu wabala amrihim mufassira للمثل لا محل لها من الإعراب. ولهم أي في الآخرة عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، ni kama mfano wa shaitani wakati alipomwambia mtu kufuru, namwambia kufuru. Ndio mfano wao vile vile kama mfano wa shaitani alipomwambia mtu kufuru. Falamma kafar, na wakati alipokufuru, qala, alimwambia inni bari'un mink, hakika mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi ninamuogopa Allah Mola wa viumbe. Hakika mimi ninamuogopa Allah Mola wa viumbe. Kamathali shaitan, ni kama mfano wa shaitani. Mfano wao ni kama mfano wa shaitani. Wengi katika wanawachuoni wamejalia kamathali shaitani ni khabari ya mubtada mahdhuf, ay mathaluhum kamathali shaitani. Kwa hiyo dhamiri hapa ya mathaluhum itakuwa ni ya munafiqin, dhamiri inarudi kwa wanafiki. Mathaluhum, mfano wao wanafiki, kamathali shaitani, ni kama mfano wa shaitani. Idh qala lilinsani kfur, wakati aliposema, alipomwambia mtu kufuru. Na pia inawezekana ikarudi katika pande zote mbili, kwa sababu baadhi ya muhaqiqin, baadhi ya wanawachuoni wenye kuhakiki mambo kwa dalili zake, wao wamejalia kwamba hii ni habari ya pili ya mubtada yule yule wa kwanza. Mathaluhum ay alyahud, yahud bani an-nadhir walmunafiqin, mathaluhum, mfano wao wote hao, kamathali shaitani, ni kama mfano wa shaitani. Idh qala lilinsan, wakati alipomwambia mtu ukfur, kufuru. Falamma kafar, na wakati alipokufuru, qala inni bari'un mink, alimwambia hakika mimi niko mbali na wewe, yani mimi sihusiani na jambo lako hilo, mbali mbali mimi na wewe. Wasema mathalu ulaika alladhina kafaru min ahli alkitab, mfano wale ambao wamekufuru katika alkitabi, fi hululi aladhabi bihim, katika kuwashukia wao adhabu, kamathali alladhina min qablihim, ni kama mfano waliokuwa kabla yao. Wa mathalu almunafiqina fi ighraihim iyahum ala alqital, na mfano wa wanafiki katika kuwaghuri wao na kuwadanganya wao katika kupigana, hasba ma nuqila anhum, kwa vile ilivyonukuliwa kutoka kwao, kamathali shaitani, ni kama mfano wa shaitani. Kwa hiyo hawa wanafiki waliodanganya wenzao wamekuwa kama vile mfano wa shaitani, nyinyi bwana piganeni, sisi tuko pamoja na nyinyi, msikubali, tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo ni kama mfano wa shaitani anapomwambia mtu kufuru, alafu akishakufuru anamwambia inni bari'un minka, hakika mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi ninamuogopa Allah Mola wa viumbe. Ila litamsaidia kitu shetani. Fakana aqibatahuma, ukawa mwisho wao, annahuma fi nnari khalidain fiha, ni kwamba wao watakuwa katika moto hali ya kukaa humo milele. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndio malipo ya madhalim. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndio malipo ya madhalim. Jumhuri wanaona kwa muradi bishaitani wal insani aljins, Muradi wa shaitani kamathali shaitani ni jinsi, idh qala lil insani, insani vile vile ni jinsi. Kwa hiyo itakuwa hii ni mashetani wote na wanadamu wote waliopotezwa na shetani. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema hapo shetani ni Iblis, na mwanadamu au mtu aliyekusudiwa ni Abu Jahl alipomwambia siku ile vita vya Badri, la ghaliba lakum al-yawma minan nas, la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Sasa alipoingia katika vita, qala inni bari, qala akasema inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun. Aliwashajisha watu wa Makka akina Abu Jahl, ndio mkapigana, kwa sababu mimi naona kwamba nyinyi leo hamtashindwa. La ghaliba lakum al-yawma minan nas, hapana mwenye kuwashinda nyinyi leo katika watu, hakuna mtu anaweza kuwapiga nyinyi watu wa Makka. Wa inni jarun lakum, na mimi ni mwenye kuwanusuru nyinyi. Sasa walipokutana akasema inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la tarawun, kwa sababu sasa hivi mimi naona vile ambavyo nyinyi hamvioni, naona malaika wanashuka, kwa hiyo mimi simo. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Kwa hiyo inasemekana kwamba hapa al-insani, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni Abu Jahl, hapo alipoambiwa na Ibilisi, la ghalib la shaytan al-iblis la ghalib lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. Haya, pia imesema vingine, kuna maelezo marefu. Mwingine anasema ni Barsis ar-Rahib, kisa cha Barsis ambacho kinatajwa sana. Kwa ufupi ni kwamba pia zimesemwa kama wanavyosema wanawachuoni kwamba aya hii inahusiana na mtaabadi wa Kinasara. Haya yametajwa na Imam Ahmad katika Zuhdi, kadhalika al-Imam al-Bukhari katika tarikhi yake, kadhalika al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman na al-Hakim na wengineo katika wanachuoni, na watu wa tafsiri hutaja sana habari hizi kwamba kuna mtu katika wenye kufanya ibada mutaabid wa Kinasara akiitwa Barsis, alikuwa akifanya ibada katika kibanda chake, na alikuwa akifanya ibada kwa jahili, na sehemu yake ameitenga kwa ajili ya ibada tu, munqati ila ibada. Shetani siku moja akamzainia, akampambia mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ana kaka zake, lakini akamdhihirishia pale, yule bwana akashawishika, akazini naye. Alipozini yule mwanamke akapata ujauzito. Shetani akawa sasa anakuja kumtia wasiwasi. Sasa akashapata mimba, atafedheka na kaka zake watakuua. Sasa kufanya muue mwanamke na mziki mahali, la sivyo utafedheka. Bwana akaona ni rai nzuri, akamuua yule mwanamke. Tafuta mahali akaenda akamfukia. Kaka zake wanakuja wanatafuta ndugu yao, dada yao yuko wapi? Shetani ndo akafahamisha kwamba huyu kama aliwaleta, afu aliwaleta, yani kwa maana kwamba aliwashawishi kuja mpaka kwake. Jambo liposhtadi, shetani akamwambia Barsis, ukitaka upone nisujudie. Sijida moja tu nataka. Sujudu, maliza basi mimi jambo nitalimaliza. Barsis kwa sababu ya jahili akamsujudia shetani. Alipomsujudia shetani akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali kabisa na wewe. Ndio mfano kamathali shaitani idh qala lil insani kufur falamma kafar qala inni bari'un mink inni akhafu. Hii akhafu Allah yake hii ni riya, sababu shetani amuogopi Allah, waqa riyaan, kama alivyosema kule la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jaru. Vita vilipotokea akamwambia inni akhafu Allah inni ara ma la tarawun, ile alizungumza kwa riya. Shetani ana hofu na Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo anaweza kuingiza katika matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo. Kitu cha msingi ni mtu atakapozainiwa na shetani katika kufanya jambo lolote, basi kitu cha msingi ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala fauran, ama kumtii shetani katika jambo lake ili ulimalize jambo kwa shetani, shetani utazidi kupotea, na shetani ndivyo anavyotaka. Nasallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Kwa inaposoma kwa kuunganishwa nasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Ukianza sema ittaqullaha, na kuna watu mpaka leo hawajui watasimama vipi, wataanza vipi, bali wanasema taqullaha. Anza hapo taqullaha, haisomi taqullaha, ittaqullaha. Ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao wameamini, ittaqullaha. Lakini pia unapounga ni ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Na wengine wengi tuwasikia katika khutba za Ijumaa, khutbatul haja, mtu anasoma ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nasu taqullaha. Khata.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao wameamini mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na itazame kila nafsi, ma qaddamat lighad, inalolitanguliza kwa ajili ya kesho. Ma qaddamat lighadin, inalolitanguliza kwa ajili ya kesho. Ittaqullaha, kwa maana ma ta'tuna wa ma tadharun, muogopeni Allah katika kile mnachokiendea na kile mnachokiacha. Waltanzur nafsun, na itazame kila nafsi, ma qaddamat lighad, inalolitanguliza kwa ajili ya kesho. Kimeitwa kiyama, yani amali utakayotanguliza kwa ajili ya kesho, muradi wake ni kiyama. Kwa sababu imeitwa kesho kwa sababu lidunuwihi dunuwa alghadi, kwa sababu ya kule kukurubia kwake hicho kiyama, kama ilivyokuwa karibu kesho, min amsihi, na jana yake. Lidunuwihi dunuwa alghadi min amsihi, kwa sababu ya ule ukaribu wake, kama ukaribu wa kesho na jana yake. Ndio maana ikawa kiyama cha kesho. Alafu pia vile vile kwa wajihi mwingine, kwa sababu dunia inahesabika ni yaum na akhira inahesabika ni ghadi. Hapa leo tupo hapa, kesho tuko katika uwanja mwingine. Kwa maana haya maisha ya dunia yote ni siku, na maisha ya akhira ni siku nyingine. Kwa hiyo iogope nafsi, itazame kila nafsi inalitanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa yale mnayoyatenda. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa yale mnayoyatenda. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale ambao walimsahau Allah, fa ansahum anfusahum, na Allah akawasahulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik. Wala takunu, wala msiwe, kalladhina nasullaha, kama wale ambao walimsahau Allah, fa ansahum anfusahum, na Allah akawasahulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale ambao walimsahau Allah, fa ansahum anfusahum, na Allah akawasahulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik. Ulisahau haki za Allah tabaraka wa taala, wama qaddaru Allah haqqa qadrihi ولم يراعوا مواجب أمره ونواهيه عز وجل حق رعايتها، فأنساهم الله تعالى بسبب ذلك أنفسهم، wasaulisha nafsi zao, ikawa hawajui wala hawapatilizi kwamba kuna siku ya kiyama, kuna siku na maandalizi haya na yale. Hao ndio mafasik waliokamilika hasa katika ufasik. Ndio maana nasema ulaika humul fasiqun, ay alkamiluna fil fusuq. La yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, hawalingani sawa watu wa motoni na watu wa peponi. La yastawi ashabu an-nar, ashabu an-nar alladhina nasu Allah ta'ala fastahaqqu al-khuluda fi an-nar, wa ashabu al-janna alladhina ittaqu Allah fastahaqqu al-khuluda fi al-janna. Ashabu al-jannati humul faizun, watu wa peponi ni wenye kufuzu. Ashabu al-jannati humul faizun, watu wa peponi ni wenye kufuzu, wao ni wenye kufuzu. Kwa hawalingani sawa, hawa wamefaulu na hawa ni watu walikula hasara. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na adhama ya Qur'an, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, law tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, jabal lolote, jabal min aljibal au jabal adhim, la ra'aytahu khashi'a, ungeliona ni lenye kunyenyekea, mutasaddi'a, lenye kupasuka pasuka, min khashiyati llahi, kwa sababu ya kumuogopa Allah. Law anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha hii Qur'ani ala jabalin, juu ya jabali, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, khashi'an mutasaddi'a, ni lenye kunyenyekea, ni lenye kupasuka pasuka, min khashyati llahi, kwa sababu ya kumuogopa Allah. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadribuha linnasi, tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakatafakari. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadribuha linnasi, tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakatafakari. Allahu akbar.
Kuonyesha kwamba hapa gharad ni tawbikh al-insan ala qaswati qalbihi wa qillat takhashu'ihi 'inda tilawati al-Quran, yani kuwasema vibaya na kuwatahariza wale ambao watu ambao mtu mwenye moyo mgumu na uchache wa kunyenyekea wakati wa kusoma Qur'an. Aya zinasomwa juu yake wala hasikii wala haoni wala kama hazijasomwa. Idha tutla alayhim ayatuna bayinat qala alladhina kafaru lilhaqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin, sifa ya makufari. Ama mu'minuna wa kweli, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hiyo watu wanaosomewa aya zinasomwa zinakaririwa kama vile zimesomwa. Sasa hiyo ni mifano Allah tabaraka wa taala anaipiga. Tilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa la yaqiluha illa al-alimun. Kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Allah tabaraka wa taala kama hivyo anapiga mifano. Kwa hiyo inaletwa mifano ili watu wafahamu, huenda wakatafakari. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha sura hii kwa majina yake matakatifu, akasema huwa Allah, yeye ndiye Allah, alladhi, ambaye la ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Huwa Allah, yeye ndiye Allah, alladhi, ambaye la ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alimul ghaibi, mjuzi wa lenye kujificha. Alimul ghaibi, mjuzi wa lenye kujificha. Washahada, na lililo wazi. Alimul ghaibi, mjuzi wa lenye kujificha. Washahadati, na lililo wazi. Yeye anajua yaliyojificha na anajua yaliyo wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Aiwa, wama yushahiduhu makhluqun, ndio maana yake, na kile ambacho wanakishuhudia viumbe, iliyojificha na lile ambalo viumbe wanalishuhudia. Huwa arrahmanu arrahim, yeye ndiye mwingi wa huruma mwenye kurehemu. Au yeye ndiye arrahman na ndiye arrahim. Kwa maana arrahman ni mwingi wa huruma, arrahim mwenye kurehemu, arrahim mwenye kurehemu. Huwa Allahu alladhi, yeye ndiye Allah ambaye la ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Almaliku, mfalme. Alqudusu, mtakatifu. Almaliku, mfalme. Alqudusu, mtakatifu. Assalamu, mwenye kusalimika na kila upungufu. Assalamu, mwenye kusalimika na kila upungufu. Almu'minu, mwenye kuwasadikisha mitume. Almu'minu, mwenye kuwasadikisha mitume. Almuhaiminu, mwangalizi wa vyote. Almuhaiminu, mwangalizi wa vyote. Alazizu, mwenye kushinda. Aljabbaru, jabari. Almutakabbiru, mwenye kutakabbar. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Allah na wanavyomshirikisha. Huwa Allahu alladhi, yeye ndiye Allah ambaye la ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Almaliku, mfalme. Almaliku, mfalme. Alquddus, mtakatifu. Taqaddasa subhanahu wa ta'ala, almaliku alquddus albaligh fi an-nazaha amma yujib nuqsana. Almaliku yani mfalme, alquddus mtakatifu. Assalamu, assalamu mwenye kusalimika na kila upungufu. Min assalama, wassalama min kulli naqsin wa afa. Masdar wusifa bihi lilmubalagha, hii ni masdar lakini imesifiwa kwa sababu ya mubalagha. Assalam. Almu'min, mwenye kuwasadikisha mitume. Hii ni moja katika tafsiri zilizotajwa. Pia ni mwenye kuwapa amani viumbe wake na dhulma, hamdhulumu yoyote. Almu'min, mwenye kuwasadikisha mitume. Almuhaimin, muangalizi wa vyote. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye almuhaimin, ndiye muangalizi, arraqibu alhafidh likulli shay'in, ndiye muangalizi wa kila kitu. Hakuna kitu chochote ile katika uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaziz, mwenye kushinda. Aljabbar, jabari. Aljabbar, jabari, ambaye amewashinda, amewatopea viumbe vyake juu ya kila anachokitaka. Yeye ameamua kulitoa ash-shams min al-mashriq ila al-maghrib, hakuna anaweza kulibadilisha. Akiamua kuleta mvua kwa kiasi fulani, hakuna anayeweza kuzuia. Akiamua kuleta, akiamua kuzuia, hakuna anayeweza kuleta.
Yukawiru al-layla ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-layl. Basi yeye anafanya vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni jabbar al-mutakabbir, mwenye kutakabbar. Allah subhanahu wa ta'ala ni albalighu fi al-kibriya wal-'azama, sababu ndiye mkubwa subhanahu. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Allah na wanavyomshirikisha. Huwa Allahu al-khaliq, yeye ndiye Allah muumbaji, albari mtengenezaji, almusawwir mtia sura, lahu alasmaul husna, ana yeye majina mazuri. Huwa Allahu al-khaliq, yeye ndiye Allah muumbaji, yeye ndiye aliumba kila kitu subhanahu wa ta'ala. Albari mtengenezaji, mujidu laha bari'atan min tafawuti ma taqtadihi bihasabi alhikmati aljibilla. Almusawwir mwenye kutia sura, lahu alasmaul husna, ni yake yeye au ana yeye majina mazuri. Kwa yule ambaye anapinga kwamba Allah tabaraka wa taala hana majina, anakuwa kafiri kwa aya hii, kama alivyopinga Aljahmiya. Yusabbihu lahu, humtakasa yeye, ma fi samawati wal ard, vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye kushinda mwenye hikma. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, inamsabihi yeye au mtakasa yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye kushinda mwenye hikma. Itakuwa huu ndio mwisho wa suratul Hashr. Hadha akhir surati.